Ni utabiri wa hali ya hewa katika muda wa saa 24 zijazo. Hujambo na karibu mtazamaji. Jina langu ni Tilio Marko. Mji wa Kericho ndio baridi zaidi leo usiku. Viwango vya joto vitafikia nyuzi 10 pekee. Wakati huo huo, rasharasha za mvua na ngurumo za radi zinatarajiwa katika maeneo ya magharibi, Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley. Maeneo ya ziwa Turkana vilevile kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Itakapotimu kesho asubuhi ni kwamba maeneo kadhaa ya nchi kutakuwa na vipindi vya jua, lakini kuna uwezekano wa mvua itakayopisha vipindi vya jua katika maeneo ya Mandera, Garissa, Wajir na vilevile katika maeneo ya Kisumu. Mwambao wa pwani vilevile kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache. Itakapotimu majira ya alasiri ni kwamba vipindi vya jua vitaendelea kushuhudiwa katika maeneo kadhaa ya nchi, lakini kuna uwezekano wa rasharasha za mvua na ngurumo za radi katika maeneo ya Kisii, Kericho, Kisumu, Eldoret, Kakamega na vilevile Kitale. Maeneo ya Lodwar vilevile kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Na tukiangazia viwango vya joto ni kwamba joto litafikia nyuzi 38 katika maeneo ya Lodwar. Kaunti ya Nairobi tunakili kati ya nyuzi 26 na 16. Hadi hapo mtazamaji, nahitimisha utabiri wa hali ya hewa kwa sasa. Hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika maeneo mengine duniani. Kumbuka, aliye kando haangukiwi na mti. Uwe na usiku mtulivu.